Asante waandishi wa habari, mimi kwa majina ninaitwa Isabela Mwampamba, ni makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu katika wilaya ya Arusha mjini. Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari kama katibu alivyosema. Chama cha mpira wa miguu wilaya ya Arusha mjini, kwa kifupi ADFA, kutokana na kigezo cha umri wa wachezaji wa mashindano ya ligi daraja la 4 ambayo yamemalizika kubadilika na kutakiwa wachezaji wenye umri wa miaka 20 tu, chama cha mpira wa miguu cha Arusha mjini kilibuni mashindano mapya kwa jina la Arusha Super Cup 2023 kwa ajili ya lile kundi ambalo lina umri zaidi ya miaka 20, kama ilivyo kauli mbiu ya ADFA, mpira lazima uchezwe. Udhamini. Tunayo furaha leo kuja mbele ya waandishi wa habari au wapenda mpira wa miguu katika wilaya ya Arusha mjini kutangaza kuwa tumepata mdhamini ambaye atakuwa ni mdhamini mkuu wa mashindano ya Arusha Super Cup ambaye ni Mega FM Radio, ambapo ni rasmi sasa jina litabadilika kutoka Arusha Super Cup 2023 na kuwa Mega FM Arusha Super Cup 2023. Muda wa udhamini. Udhamini utakuwa wa kipindi cha miaka mitatu kutoka mwaka 2023, 2024 na 2025. Hivyo mashindano haya rasmi yataingizwa katika kalenda ya ADFA ya miaka hiyo mitatu. Tuko mbele zenu sisi kama viongozi wa ADFA, tunakaribisha wadhamini wengine ambao wana maono na dhima tofauti na mdhamini mkuu kuweza kuongeza nguvu na kudhamini Mega FM Arusha Super Cup 2023 pamoja na ligi zetu nyingine mbalimbali ikiwemo ligi za watoto, veteran na ligi za wanawake. Madhumuni ya Mega FM Arusha Super Cup 2023 ni kama ifuatavyo. Moja ni kuendeleza, kukuza na kuzalisha vipaji vipya. Mbili, kukutanisha pamoja jamii na makundi mbalimbali kupitia mpira wa miguu. Tatu, kukuza ushawishi kwa wadau wa michezo hasa hasa katika wilaya yetu ya Arusha kuwa sehemu ya maendeleo ya mpira wa miguu. Nne, kujenga na kuimarisha afya za vijana na kuwaepusha na tabia ambazo sio za utamaduni wetu. Mwisho, maandalizi mazuri kwa timu zetu zilizopo katika ligi zenye ushindani. Ya mwisho ni kukuza utalii wa michezo katika wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Ada. Kiingilio cha mashindano ya Mega FM Arusha Super Cup ni shilingi 150,000 kwa kila timu ambayo italipwa kwenye akaunti ya chama cha mpira wa miguu cha Arusha mjini. Washiriki wa Mega FM Arusha Super Cup ni akina nani? Ni kama wafuatavyo: timu zote wanachama wa ADFA, timu zote ambazo sio wanachama wa ADFA zilizopo Arusha mjini, timu zote za taasisi na makampuni, timu za vijiwe vya bajaji, bodaboda na masokoni, na timu za vyuo na shule na soka mbalimbali na shule za soka ambazo ni academies. Zawadi kwa washindi wa Mega FM Arusha Super Cup ni kama zifuatavyo. Mshindi wa mashindano atapatiwa zawadi ya kikombe na fedha taslimu shilingi milioni 1. Zawadi kwa mshindi wa pili itakuwa ni fedha taslimu shilingi 500,000. Kutakuwa na zawadi ya mfungaji bora, kocha bora na kipa bora. Nne, timu zote zitakazoingia hatua ya robo fainali zitapatiwa seti ya jezi. Shukrani. Shukrani zetu zinaenda kwanza kwa Kibo Palace Hotel ambayo ndipo hapa tunapofanyia tukio letu siku ya leo kwa kutupatia eneo kwa ajili ya mkutano huu. Mbili, shukrani kwa mdhamini wetu Mega FM Arusha, asante sana. Viongozi wote wa ADFA kama tulivyo hapa, kamati ya mashindano ya ADFA, Kamati ya waamuzi ya ADFA, vyombo vya habari, redio, TV na social media zote, na familia nzima ya mpira wa miguu na michezo Arusha mjini. Lakini mwisho, shukrani zetu ziende kwa wadau wote wa michezo waliowezesha hili kuweza kutimia na kufanyika. Wote tunasema kwa pamoja, mpira lazima uchezwe. Basi tuseme wote kwa pamoja hii ya mwisho. 1, 2, 3.
Mpira lazima uchezwe.